This is St. Ambrose Kiirira School. We are conserving our environment. Due to the climate change, now we are planting grass and trees.
Asante Equity, tumaini letu, pamoja twende mbele.
Sisi tunaitanga kayapo.
Kayaba.
Hiyo.
Abaibori twacha na abange ase eng'encho omwamokera na omonene bwa esukuru eye ya Kiirira.
Leo tumekuwa na hafla kubwa.
Kwa sisi mtu mmoja wanaweka 1,000.
Oh,
I'm Jared Omondi. I'm a forester by profession. I've been here for a duration of around 1 month. I was transferred here. I was from Turbo. So here we are doing what we call extension. And you can see this nursery is not big as such, it's very small. We have blue gum, that is the local name. I think some of you know it that way. We have pine. We have cypress. We have Markhamia lutea. Then we have also the ceremonial trees. This one you see here, these are ceremonial trees. We have Dovyalis capra. Sisi tunaitanga kayapo.
Kayaba.
Hiyo.
Okay.
Hiyo kayaba.
We call it Dovyalis capra. So what we do, we normally start from the nursery. Nursery is a place where young seedlings are tended for. There we water them. After they have started sprouting, we transfer them to pots. So nursery has got some dimension you have to look for. It's not just starting up a nursery. So this one is called a nursery seed bed. Then the other one is a nursery. So a nursery is a place where healthy and sturdy seedlings are raised before being planted to pots. Thereafter, we do pot filling. Pot filling ni kuweka mchanga kwa hizo tube ndogo ndogo. So here we normally work with casuals, and the task rate is 1,000 per each, for each casual. That is a day's work. Thereafter, we conduct what we call pricking in. Pricking in sasa, umetoa miche pale kwa nursery, unaweka kwa hiyo tube. And it should be done with an expert. In that, there is what we call a dibbler. Kakijiti tu imechongwa vizuri, unatumia kuweka shimo katikati ya hiyo pot. Ukishaweka, unang'oa miche pale kidogo, ukishawekea maji, unakuja unaweka hapo kwa hiyo kashimo. In that, wakati unaweka hiyo miche hapo kwa hiyo kashimo kadogo yenye iko hapo kwa hiyo tube, una make sure ile mizizi yake refu umeikata kidogo. Ukiweka tu hivyo ijikunje huko ndani, there is what we call root coiling. Itajikunja. After all, utakuwa unafanya watering, but unaona miti zako zinaungua. Kwa nini? There is root coiling hapo chini. Hiyo mizizi imejikunja. So utakuwa unafanya tu watering, unaona ni kama zinaungua hivyo hivyo. Kumbe they have developed what we call hard pan. Hiyo mchanga imekuwa ngumu huko. Na mizizi pia imejikunja. Inafanya miti iungue. Nachukua forest soil hivi.
Stacy Atieno is my name. We can plant trees to conserve our environment.
Planting crops.
My name is Frida. I'm coming from Kirira. My grade is grade 9. We are planting grass to conserve our environment. Thank you.
I'm Faith Ogutu from St. Ambrose Kirira, studying in grade 7. And as you see, we are fighting soil erosion. Let's conserve our environment.
My name is Joy Buari. I study in Kirira K Primary School. I'm in grade 8. And today we are planting grass to conserve soil erosion and surface runoff. So let's conserve our environment. Thank you.
My name is Graka from St. Ambrose Kirira Junior School. I'm in grade 8. As you can see, we are planting grass to conserve surface runoff, soil erosion. Let's make our environment more beautiful than how we found it. Thank you.
Na make sure umesindilia vizuri. Ona hii mizizi yake imekuwa refu. Sasa kama unataka kupanda hii, nilikuwa nasema saa zile, unakuja hapo unakata hivi mara moja. Hizi unakata tu hivi mara moja. Sasa wakati umekuja kupanda, wapi ile dibla? This one is a dibbler. Alafu you make sure hakuna root coiling, mizizi haijajikunja, inaingia hivyo. Alafu unakuja unasindilia hivyo. Alafu unachukua unaenda unaweka chini ya shade.
They can do by themselves, no?
That way. Well done.
There's another person.
Equity Bank ni mshirika wa kweli anayeinua vipaji kwa heshima kali. Elimu iko mkononi. Asante Equity, tumaini letu, teknolojia na maadili, pamoja twende mbele. Hujambo teknolojia, hujambo vipaji, hujambo maadili, hujambo kesho yenye furaha. Teknolojia na maadili ni silaha yetu tunazotumia kujenga kesho yetu. Equity Bank ni mshirika wa kweli anayeinua vipaji kwa heshima kali.
Kila mtu asimame kwa kamago yake.
Asa Marieta bakondoka Naomi.
Mimi kwa mashine naitwa Kefa Musa.
Miti ni uhai.
Miti iko na manufaa mingi.
Eye korenta embe engiya, eye gosiria ebusa ekerere enyingi.
Mazingira tumechukua jukumu kama watoto na walimu na wanafunzi wote, hata wazazi wengine, tukaungana kupanda hiyo nyasi. Why? Tuko na kitu ambacho kimekuja changamoto ambayo inaitwa tabia nchi. Climate change. Climate change ni kwamba mvua ikikuja inanyesha inapita kiasi. Tunapata maporomoko, floods, nyumba zinaenda na wanyama. Alafu kiangazi kiingia, inaingia kupita kiasi. Hiyo ndio tunaita tabia nchi ama climate change.
We are here today to officially commission the grade 9 classroom, which is now complete and is ready for use by the grade 9 students.
Besides commissioning the classroom, we are also creating awareness on the need to improve the environment around the school.
My name is Mheshimiwa Zipporah Kerubo Matundura, nominated MCA Nyamira County Assembly. I'm here today here at Kerira Comprehensive School, basically to encourage students and parents about conserving the environment.
See, recently our ground was graded, was levelized, but then the aftermath is that where we dumped the soil for leveling the field, water again came, surface runoff, and has caused gully erosion. A lot of our soil has been carried away, which has left some gullies and that are dangerous to our learners when they are on the playground. So we have embarked on a program, a comprehensive program of planting trees and grass to make sure we conserve, we prevent and conserve that we have gained from leveling the field.
Kwa majina mimi naitwa David Makori Ngale. Kwa hapa hii shule ya Kerira, mimi ni mfanyikazi wa hii maua.
Twacha buna abaibori, na abalimu, na abana baito, kobwaterana ase enchera ya ogosimeka emete, erinde ekero twanyorire emete eye, tokonye ase okorenda riraba riaito, ase eng'encho ekero embura yature egocha yaira amaraba onsi, na ekero omorakera ore ororo bado naro omorakera oywo ogocha ong'usa amaraba, erinde to preserve environment yaito ebe engiya naende erorokane very beautiful.
Okay. Kwa majina naitwa Mwalimu Stephen Nyamora Kerore, mwalimu mkuu katika shule yetu ya St. Ambrose Kerira Comprehensive School. Leo tumekuwa na hafla kubwa pamoja na wazazi, wanafunzi katika community outreach. Tumeenda kwa kijiji cha Kerira, tulikuwa na hafla kubwa ya upanzi wa miti.
Hujambo vipaji, hujambo maadili.